Kwanza nyuma nyuma nyuma.
Ongeza kamera yako mzee, ongeza kamera yako.
Nyuma.
Ongeza kamera yako.
Mwanangu anapiga sherehe harusi hapa mzee. Nyuma.
Amekubali milioni 4.
Tembea basi mwanangu. Kaa nyuma tembea, Mungu akitembea.
Mhm.
Tunauzungumzaje muziki wa Tanzania?
Uko vizuri sana. Uko vizuri sana.
Na hapo kwenye mziki tunashuhudia kuna wasanii wakiimba singeli.
Angalia.
Juzi Mwasiti ametoa mduara mzuri sana.
Nice sana.
Na nitegemee kuona ukiimba nyimbo za asili hapa nyumbani, kwa mfano mduara kama hivyo, singeli labda siku moja.
Tuendelee kuenjoy muziki mbeleni. Yes.
Okay, kuna kitu ambacho najiulizaga kila siku. Wasanii wakubwa wa kiume wamekuwa ni wale wale, tunamzungumzia Diamond, Harmonize, ALIKIBA. Kwa wanawake unakuwa na move move. Kwa nini wanawake wanashindwa ku maintain kwa nafasi ya juu kwenye muziki? Ni management au uimbaji wa manyimbo?
Sijui niiongeleje. Mimi mbona naona tu wasichana wanafanya vizuri.
Lakini ukiangalia kwa muziki wanaume wanakuja, wana maintain pale pale, wanawake leo atakuja huyu atapotea, atakuja huyu atapotea. Au maintain zile zile nafasi kubwa kama wasanii labda Nigeria tuseme.
Na kuna maisha baada ya muziki pia. Unajua sisi ni wanawake tunakuwa, tuna majukumu, tuna vitu vingi. Yani lazima, na ndio sasa hivi haiwezi kuwa sawa miaka 3 ijayo. Ni vile tu unajipangaje kuacha legacy yako vizuri.
Kwa tegemea nani kuja na labda record label soon.
Tutegemee. Na naendelea kujifua, kumanage wasanii sio kitu kidogo unajua.
Nandy, kuna comment ambayo tuliona kwenye Instagram, kuna mtu alicomment akasema kwamba vidonge ambavyo unavitumia kwa sasa hivi vinakupa afya nzuri, kwamba unatumia vidonge vya ukimwi, lakini pia ukamjibu pale chini. Wewe kwa kweli unazungumziaje, kwamba kweli au ni maneno tu ya mashabiki?
Naona tu normal kwa sababu nikwambie kitu, hata sasa hivi nikianza kucrush kwamba wewe unajua mimi sina ukimwi, sio nini, mimi niwe na ukimwi. Kuna watu wana ukimwi wanahitaji faraja, wanahitaji kuambiwa maneno mazuri, wanahitaji kufarijiwa. Sio, unanielewa? Siwezi kucrush kitu chochote. Ndio maana nikamjibu wewe mwenzangu, umenielewa? Kwa sababu pia hao ambao wanaumwa hivyo ni binadamu. Kwa nini ionekane ni jambo ambalo ni la kikatili au labda ni jambo gani? Yeah. Na mimi kuhusu swala na ukimwi, sina ukimwi, ni mimi ndo ninayejua na watu wangu karibu na mpenzi wangu.
Na mara ya kwanza labda haijawahi kukupa shida, unajua labda sasa hivi umezoea kwa sababu wamezoea kukwambia hivyo. Wakati wanaanza kukwambia hivyo haikuwahi kukupa shida?
Haijawahi. Kitu kinakupa shida kama kiko kweli, kinakuhusu kweli. Lakini kitu ambacho hakipo hakiwezi kukupa shida.
Ni kwa asilimia ngapi maneno mabaya ya mashabiki yanakuumiza mtandaoni?
Kwa sasa hapana. Kwanza mimi yani mpaka ukaona nikafuatilia jambo, yani liko very sensitive. Mimi ni mtu ambaye naingia na post na naamsha. Usi comment buku 500 mia ngapi, yani siwezi kusoma zote kabisa, siwezi. Mpaka mtu aje ukaniambia, hivi umeona comment fulani au ni screenshot, huyu bwana mbona anakutukana sana, au block au fanya hivi. Labda ndo ni block wala bila hata kuangalia. Kwa hiyo nisipagi sana vipaumbele kwa vitu.
Okay, kuna kitu nimekumbuka nilikuwa natamani kukuuliza kuhusu ngoma yako na ALIKIBA, Ibakshie, hasa zile behind the scene. Nataka nijue ugumu ambao pengine ulikuwa unaupata wakati unatengeneza ile video yenu, hasa pale kwenye ile jacuzzi nini.
Yes.
Hatari sana.
Yeah, yule ni kaka, alafu ndo mara ya kwanza tunakuwa close vile, director na mtu aliyotengeneza script naye amekomalia hivi iwe hivi iwe hivi. Ilikuwa ni ngumu kidogo lakini tulizoea.
Ile makelele ya ALIKIBA ile ilikuwa nini? Baridi au
Baridi, kulikuwa kuna baridi, yale maji ni ya baridi sana.
Hivi kuna baadhi ya scene labda mlishuti katika nyimbo yote afu Billnass akazingua akasema scene sitaki kukiona kwenye video.
Several times. Yes.
Zipo nyingi tu.
Zipo tu.
Kama moja wapo sisi sabla ile kwa katika nibakishia afu akasema itolewe.
Kwanza kwenye Chalizame, hata hii nibakishe
Kwa mshikaji ana wivu sana.
sana.
Afu kuna watu wamesema kwamba Billnass kwa karibu sana na yeye kama anashuka kimziki hivi mahaba na kwa mengi
Hapana, hapana.
kuliko kazi. Nandy amshauri Billnass kupiga kazi sana.
sasa wanalia kwamba
Unamshusha.
Mwaka huu kuna vitu vizuri, no, mwaka huu kuna vitu vizuri sana.
hujapanda.
Mwaka huu kuna vitu vizuri na japokuwa naye pia amechangia sana kunijenga.
Na je, mna mpango wa kutoa labda collab nyingine wewe na Billnass?
Sio collab tu, EP.
Kwenye wiva Billnass hajawahi kukomesha jambo lako la msingi lolote.
Kwenye
Wiva Billnass, msema Billnass na
tuna mipaka, tuna mipaka. Unajua hatuwezi kwa sababu sisi wote tunaelewa kuna biashara pia na kuna mahusiano yetu. We are very serious. Lakini when it comes tunaona kabisa ili swala ni la kibiashara na linatakiwa linyoke hivi kidogo, mioyo inatakiwa iwe. Yeah.
Juzi nimecheka sana baada ya ngoma yako ya Mimi kitu kama hicho. Kuna zile mashabiki zako hasa wadada wanakuwa na posti video wanacheza wanakatika nini. Billnass akasema kwamba namba yake ndio wamtumie na anaomba namba yake zile video zitumwe mule. Ile ombi vipi kwako nini?
No, ni mtu wa matani na anapenda kutania sana. Tunatania na sisi ni marafiki, kwa hiyo namuelewa.
Kuna mtu aliniambia kwenye show ukifanya na Billnass lazima uanze Nandy kuwapa watu vibe. Akianza Billnass anakupa watu, awape watu vibe.
Sio kweli. Sio kweli hata kidogo.
Kwa watu wanazusha tu.
Anazusha, sio kweli.
Hawapendi mahaba yenu.
Ah, haters.
Na kwa balozi wa leo.
Asante sana sana.
Umejipangaje labda kwa balozi kuaminisha jamii kwamba hizi pedi ni bora?
Nimejipanga vizuri sana. Na unajua kuaminisha watu ni kutokana na ubora wenyewe na uhakika, na nimesimama na nikaiongelea, ujue nina uhakika. So taratibu tutaelewana na watu wataanza kutumia, na najua na hata hapa ambao nimewapa zawadi wale ambao wanapelekea wake zao na wasichana wenyewe wakienda kutumia wataambia wenzio na wenzio na wenzio. Yes.
Okay, utofauti gani umeona kati ya pedi hizi na pedi nyingine?
Ubora, ubora. Unajua sisi wanawake tunapendaga sana mtu ukiwa katika hedhi ukivaa pedi isibugwe. Mara si umefanya hivi imekaa pembeni au labda haina gundi ya kutosha imeng'oka kwenye under nini.
Underwear.
Mara unaona, umeona mara sijui mwingine tuna hedhi nyingi, kwa hiyo unakuta umeshachafuka dakika 2 imetokeza huku, hatupendi. Kwa hiyo ina cover kila kitu. Kiukweli mimi nimetumia ina cover kila kitu. Yaani labda niwe naumwa tumbo ndo nijue tumbo linaniuma niko kwenye period, lakini siumi tumbo na afu nimevaa hii pedi nasahau kabisa.
Okay, wewe umeshazitumia hizi pad?
Alafu kitu kingine ni kwamba kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Yeah.
And sasa wewe kupata hii deal ya ubalozi, what is something different that you have ambao wengine hawana? Ni nini ambacho walikiona kwako?
No, deals ziko, umeelewa? Na when it comes kwenye swala la deal na mtu kupata, sio kwa sababu watu wengine hawana au wewe unacho. Kwa sababu madili yako mengi, leo mimi, kesho mtu mwingine. Yes, lakini kwa Flawless mimi niko nao before na nimetengeneza njia sahihi ya kushirikiana na taasisi na kuisaidia serikali, and that's why wameona nastahili kuwepo
Umeshazitumia hizi pad tayari, na kwa watu ambao wanatumia pads mbalimbali wanasema kwamba matumizi ni kwa mara tatu kwa siku.
sana sana.
Kwa wewe unazionaje kwa sababu hizi hapo kwa pedi zako?
Watu wanasemaga tu wewe sasa hivi uende zako huko sijui wapi, umevaa pedi yako uko busy, utakumbuka muda wa kukaa si mara tatu kwa nini? Kiuhalisia ndio kiafya inatakiwa mara tatu, lakini kwa hizi unaweza ukavaa mara mbili, ukaamka ukavaa ukaenda kwenye shughuli zako, ukirudi nyumbani unaoga unabadilisha kwa ajili ya kulala, inawezekana pia.
Okay, mimi nataka tuswitch kidogo tuhamie kwenye muziki. Baada ya kufanya collab na Joeboy, kuna collab yote international kuja?
Yes.
Na nani labda?
Nandy featuring Koffi Olomide.
Okay, watu wanisubiri kwa umetoa album, so album nyingine vipi?
Album very soon, lakini nitaanza na EP yangu ya gospel very soon itatoka, and then itafuata EP nyingine, and then mwakani ndo nitatoa album.
Na kwa nini EP inakuja gospel?
Kwa sababu mimi ni I'm inspiration. Unajua mimi mtu akiangalia maisha yangu from beginning mpaka sasa hivi na somo kubwa sana ambalo lipo watu wengi wanalijua kupitia mimi. Na hiyo EP yangu ya gospel ni inspiration songs ambazo zina elezea uhalisia wa maisha ya kikawaida na mimi pia umo ndani. Kwa hiyo ni kuambia tu watu wasikate tamaa, Mungu yupo.
Kila mtu kwa imani yake na dini yake. Yeah.
Nandy, tuliona Zuchu alifanya ngoma na Joy Boy, lakini pia ukaja wewe ukafanya na Joy Boy. Watu wanasema kwamba unasubiri mpaka mtu fulani afanye uone yale matokeo na wewe ndio ufanye. Na tuliona hata kwa Diamond pia alifanya na Koffi, lakini na wewe ndio ukaja ukamchukua Koffi. Hii kwako unaionaje? Unaiongelea?
Hapana, mi sidhani kama nastahili kuexplain vitu sana, umeona, kwa sababu napopanga mipango yangu ni mimi mwenyewe najua ndani kwamba nimeiga au nimeanza au amefuata, unajua hivyo vitu. Lakini as long as wasanii ndo hawa hawa, umenielewa? Haimaanishi kwamba eti mtu fulani akifanya nyimbo na mtu fulani, mtu fulani asifanye nyimbo na mtu fulani. No, ni watu wote tupeleke tu muziki. Mataulo ya kike tukiongelea kama pedi ni vitu muhimu sana kwa wanawake. Labda mimi niongelee, unajua ukiwa kama msanii, ukiwa unaingia makubaliano ya vitu sensitive, kwa mfano kama pedi, ni lazima kwanza wewe uivae before kuipeleka kwenye jamii na kuitangaza na kuwa mstari wa mbele. Labda niitolee tu sifa. Okay, labda niitolee sifa ya hizi pedi, jinsi gani ambazo zinaweza zikafanya mwanamke akatembea kifua mbele akiwa anazitumia. Mimi binafsi nimetumia kama miezi 6 kabla sijasimama hapa. Ni pedi ambazo nilikuwa nazitumia mimi mwenyewe binafsi. Wasichana wengi wanapenda sana wakiwa wako katika siku zao wakiwa wamevaa pedi, wawe very very comfortable, wawe huru. Hizi pedi zinakufanya uwe huru, zinakufanya ufanye shughuli yoyote ile unayohitaji. Na najua tuko tofauti, kuna watu wengine hedhi yao ni nyingi, kuna watu wengine hedhi yao ni chache. Hii pedi pia inaweza kukusanya uchafu mwingi bila hata kuchafuka kwenye nguo. Unaweza kufanya chochote kile, ina harufu nzuri. Yaani sijui nielezeje, vitu vingine viko ndani zaidi, lakini nakusisitiza wewe shabiki yangu ambaye unaniangalia sasa hivi uweze kutumia hizi pedi. Mama, dada, binti ambaye ndo anaingia katika ukuaji, hizi ndo pedi ambazo zinaweza kufanya ukawa huru. Nawasisitiza sana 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 sana. Asanteni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.